Mheshimiwa Mwenyekiti, toka chama kimeniamini kwa Monduli kwa takriban siku 23 leo tumezunguka kata zote 20, tumekwenda maeneo yote na tumekutana na wananchi wa Monduli. Kila mahali hawataki kusikia mtu anaitwa Kalanga. Tena watu wanasema sio Kalanga, ni Karanga. Wanasema jina lake linasadifu akafanye biashara ya karanga. Watu wa Monduli mjini leo tumekuja kuzungumza na nyinyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kama operation commander, hatutakubali kura yoyote kuibiwa. Tumejipanga sawa sawa. Na niwaombe wananchi wa Monduli, hatutakubali kama chama na nyinyi msikubali, kwa sababu imefika mahali CCM pumzi imekwisha. Hata mikutano ya hadhara wakitaka kutangaza kwamba wanahitaji watu, lazima watangaze kwamba Lowassa anarudi CCM ili watu wajae kwenye mikutano yao. Na wasipomuona Lowassa wanasema kwamba Lowassa ametutuma sisi tutangulie. Lowassa amewatuma wapi waongo wakubwa nyinyi? Niwaombe wakazi wa Monduli, tunahitaji kuwa wamoja kupita kipindi chochote kile, lakini naomba nitume salamu kwa tume ya uchaguzi. Tumefanya kazi toka tumeanza kampeni mpaka leo. Nataka niwahakikishie tume ya uchaguzi, ole wenu muingie mkenge mkafanya ujinga, tutadili na nyinyi, maana hakuna mahali pengine zaidi ya kuishi Tanzania kama sio Monduli. Niwasihi mawakala wote wa chama, tumeshatoa mafunzo na tutaendelea. Msikubali kusaliti chama na msije mkanunuliwa. Mtu yeyote anayefikiri kwamba anaweza akafanya hujuma yoyote kwa kazi kubwa na kwa nia ambayo wana wa Monduli wameionyesha, hatutakubali kumvumilia. Niombeni sana. Oyoke masinda akuna nono maso ngwaringa aomonu maita tene bwar masinda pokin Yonas kwa mbunge kwa gharama yoyote ile, na tumeshaingia gharama hiyo. Hiyo ndo tafsiri nyepesi, msije mkafikiri nimezungumza maneno mengi sana.
Ningeweza kuja kugombea hapa, si ndio? Lakini baada ya mazungumzo mazuri ya busara na chama changu cha Chadema, chama kikaamua kumteua Mheshimiwa Yonas Masiaya. Ni mheshimiwa diwani wa pale Lepuko, ni kijana mzuri, msomi, ambaye mimi naamini atatufaa, hatatupotezea muda wetu. Nimekuja kwa sababu hiyo kwanza, lakini la pili, hawa jamaa mnawajua ni rafiki zangu. Mimi ndo nimewashika mkono kuwapeleka nyumbani kwa mzee Lowassa, wote si mnajua? Sasa nikasema hawa wakisimama jukwaani waanze kufanya siasa, eti mzee Lowassa ndo hangaike kuwajibu. Nikasema hapana, nitakuja, nitakaa na wana Monduli wenzangu na tutawatia adabu tarehe 16. Nisaidie kwa sababu nasema hivi, wamekuwa rafiki zangu kwa muda mrefu, lakini leo wanatuingizia hasara zaidi ya bilioni 2 kuja kurudia uchaguzi bila sababu. Hatukuwafukuza, hatukufanya nini. Unakataa ubunge, wiki ijayo unakuja unaomba ubunge ule ule. Akamwombe pole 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 kule ulipokutana usiku. Sisi hatumpi. Hizi hoja dhaifu dhaifu eti nimeshindwa kuleta maendeleo kwa sababu niko Chadema. Mambo ya hovyo sana sana. Kuna wabunge wengi wa Chadema hapo wataongea hayo vizuri sana kwamba maendeleo sio chama. Rais Magufuli Mimi bajeti wilaya yako kwa sababu wewe ni mwanachadema, ni uongo mkubwa. Na mjue tu, narudia kusema, sisi hatuna ugomvi na Rais Magufuli, na hatuna ugomvi na polisi yoyote wala mtendaji yoyote wa serikali. Na mpaka sasa naona kama vile polisi wameheshimu uchaguzi huu.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.